Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoani Tanga imeendelea kutoa zawadi za pongezi kwa wadau wa kulipa kodi ili kutoa hamasa ya ulipaji kodi bila shuluti. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Ted Frank Silkiluwasha ambaye ni naibu kamishna huduma za kiufundi amesema kulipa kodi ni haki ya kila mdau na haimzuii mtu kuendelea kutoa huduma, bali inaleta ubora wa shughuli anayoifanya na kupewa heshima katika jamii yake.
Nimekuja kwa ajili ya uwakilishi wa uongozi wa juu wa TRA, Kamishna Mkuu Bwana Yusuf Mwenda, ambaye ameona ni vyema tunapoelekea kabisa mwisho wa mwaka tuwe na wakati wa kutembelea walipa kodi, kuwashukuru kwa kulipa kodi vizuri na vile vile kupata changamoto ambazo tukizichukua itatufanya kutoa huduma bora zaidi katika masuala ya ukusanyaji wa kodi. Na kwa vile tunaelekea mwisho wa mwaka, pia ni muda mzuri pia wa kukumbushana kwamba tunakwenda kwenye kota. Tunapokuwa na watu ambao tunawatembelea kwa maana ya kwamba wao ni washindi, kwanza ni vizuri walipa kodi wote wajue kwamba kodi zetu zinalipika, kwamba unaweza ukalipa kodi na ukaendelea na biashara sawasawa, kwa sababu watu wote ambao tumewapa zawadi ni wametimiza majukumu yao ya kulipa kodi, lakini pia wanaendelea. Shule ya Kifungilo, heshima yake kwa kutoa elimu, bado ni shule bora. Ingekuwa kulipa kodi kunamfanya mtu ashindwe kufanya biashara, sifa yake ambayo tunaijua, tungekuja hapa tungakuta labda Kifungilo ilikuwa ni maeneo yale, lakini bado inaendelea. Ukiangalia ina maintenance nzuri, shule inaonekana kama vile imejengwa jana, ina uongozi bora, na ndio maana wanalipa kodi na kufikia hatua hata Kamishna General ameona hawa wanastahili kupata zawadi ambayo itazidi kuwakumbusha kwamba wanachokifanya kinatambulika.
Nao wadau wa kulipa kodi wakaipongeza mamlaka hiyo kutokana na kuthamini mchango wao katika safari na kuahidi kuendelea kutekeleza jukumu hilo.
Mi naitwa Sister Veta Joseph Kilamba. Mimi ni sister wa shirika la masista wa Mama Yetu wa Usambara, shirika la Jimbo Katoliki la Tanga. Ni mkuu wa shule hapa. Shukuru kama Mamlaka ya Mapato Tanzania mmetambua mchango wa shule ya Mazinde Juu kwamba tumekuwa waaminifu kwenye kulipa kodi, na mmeyasema haya yamesemwa na kamishna wa TRA, mwakilishi wa kamishna wa TRA Tanzania.
Kamishna ambaye ni mwakilishi wa
Tunajitahidi kwa sababu tunatambua kwamba kulipa kodi ni wajibu wetu kama Watanzania, na kufanya kazi na TRA ni kuisapoti serikali yetu. Tutaendelea kufanya hivyo, na tunaomba kwenye kufanyiwa auditing TRA iwe fair kwetu, na sisi tutakuwa waaminifu kwenye ulipaji wa kodi. Kodi zote ambazo tunapaswa kulipa tunazijua kwa sababu tunaeleweshwa na viongozi wetu wa TRA kwenye ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Tutafanya hivyo siku zote.
Kwa niaba ya kampuni ya Magpie, ninapenda kuishukuru Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa upande wetu wa Tanga. Tunashukuru kwa zawadi nzuri, tunashukuru pia kwa kutambua mchango wetu wa kodi. Tunaahidi kwamba tutaendelea kuwa walipa kodi wazuri na tutakuwa mabalozi kwa wafanyabiashara wengine. Tunashukuru sana.
Kwa majina mimi naitwa Sister Pia Shayo, CPS, ni Deputy Headmistress Kifungilo Girls Secondary School. Mimi napenda kusema kama mdau, napenda kusema ni vizuri watu wote wenye sekta kama hizi na sehemu kubwa ya kuchangia katika uchumi wa nchi hii, tuwe mfano Kulipa kodi bila kusukumwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Tuwe mfano kulipa kodi kwa wakati, ili pia wafanyakazi wa TRA waweze kufanya kazi yao kwa urahisi na kwa amani bila kusukumana na sisi wananchi.
Salma Hassan, Tanga TV Online.